Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika nakuletea hawa vijana jinsi ambavyo wamekuwa mahiri kabisa, wana vipaji vya kutosha. Sasa bwana mdogo huyu ambaye anasoma katika shule ya sekondari St. Joseph ambayo inapatikana Mbuba, Rulenge wilayani Ngara mkoani Kagera. Bwana kijana huyu ameonyesha kipaji cha juu akiwa na mwenzake wanashirikiana katika kusoma taarifa za habari. Taarifa ya habari yenyewe, lakini ukiangalia kuna vitu ambavyo vinafurahisha, vinaburudisha. Hebu endana nami mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa taarifa hizi zinapatikana sehemu pekee Simamia TV, huwezi kuzipata sehemu yoyote ile hapa Tanzania. Endelea kufuatilia.
Taarifa habari kutoka Radio Kanyomvya FM. Wasomaji wako hapa studio utakuwa nami Shimirimana Soza Wireme, nitakuwa na mwenzangu.
Dagaa tano mchuzi sayari, twende pamoja.
Na kwa upande wa wakati imetimia saa nusu kasoro 0 form 4 asepe. Na kabla ya kuanza taarifa habari, huu ni muhtasari wake. Sherehe kubwa ya kuaga kidato cha nne yafanyika jijini Mbuba.
Ajali mbaya yatokea mkoani Kumwendo wilayani Jikoni.
Na katika michezo na burudani, klabu ya Seychelles Brothers and Sisters kumaliza vyema michuano ya Necta Champion.
Habari kamili. Sherehe kubwa ya kuaga kidato cha nne yafanyika jijini Mbuba. Tupate taarifa kamili.
Sherehe hiyo ya kuaga kidato cha nne iliyofanyika huko jijini Mbuba iliyoambatana na michezo mbalimbali kutoka kwa wanafunzi, huku wahitimu wakitokea kupendeza ajabu. Aidha, sherehe hiyo imehudhuriwa na viongozi wakubwa wakubwa wakiwemo mapadri kutoka jimbo la Rulenge Ngara, lakini pia sherehe hiyo imehudhuriwa na mgeni rasmi kutoka Jerumani na alikuwa na haya ya kusema. Of course, I have really liked this graduation. The graduates look very, very smart, but for me, news from Radio Kanyomvya FM has made me laugh. Huku akicheka mpaka jino aina ya kijigo kuonekana.
Ajali mbaya yatokea mkoani Kumwendo wilayani Jikoni. Tupate taarifa kamili.
Ajali hiyo mbaya yatokea mkoani Kumwendo wilayani Jikoni baada ya sahani na kijiko kugongana. Aidha, shuhuda wa tukio hilo Bwana Ulimi amethibitisha kuwa chanzo cha ajali hiyo ni kijiko kutaka kuovertake mdomo.
Teknolojia ya ufundishaji katika shule ya sekondari Mtakatifu Yosefu Mbuba yazidi kupamba moto. Tupate taarifa kamili.
Shuleni hapo teknolojia ya ufundishaji yazidi kupamba moto baada ya mkuu wa shule hiyo Mheshimiwa Father Jeremiah Kiza kuanzisha teknolojia mpya ya ufundishaji kwa kutumia projekta. Aidha, wanafunzi wa shule hiyo wamemshukuru mkuu wao huku akisema itawasaidia kuelewa haraka ikiwa ni pamoja na kuondoa ushamba.
Panyabuku aina ya fuku waugua presha ya matumbo baada ya kunogewa na mdundo wa DJ Fire. Tupate taarifa kamili.
Panyabuku hao aina ya fuku waugua presha ya matundo na kupeleka katika hospitali ya rufaa Machinjioni baada ya kunogewa na mdundo wa DJ Fire katika sherehe ya kuaga kidato cha nne, huku mmoja wa wahitimu aitwaye Makaka akitokea kushaini.
Wilayani Mbuba, sisimizi watano wakamatwa wakijaribu kuruka fence the father. Tupate taarifa kamili.
Sisimizi hao watano wakamatwa na kuwekwa lokapu siku 5 baada ya kukamatwa wakijaribu kuruka fensi za Fadha. Aidha, Fadha atoa marufuku kwa wale wote watakaojaribu kuruka fensi zake, itafuatia suspension.
Mvuvi mmoja auawa mto Ruvubu kwa kumezwa na dagaa. Tupate taarifa kamili.
Mvuvi huyo ajulikanaye kwa jina la Magwenderi amezwa na dagaa aina ya chura na hata sasa bado hajapatikana. Aidha, jeshi la polisi pamoja na wizara ya uvuvi wa Ambias Jikoni lapiga marufuku uvuvi kwa njia ya kufaitia.
Kasi ya walimu ya ufundishaji katika shule ya sekondari St. Joseph Mbuba yaendelea kwa spidi ya 4G. Tupate taarifa kamili.
Shuleni hapo kasi ya walimu kufundisha endelea kwa spidi ya 4G, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mfumo mpya wa ufundishaji ufahamikayo kama table teaching, ambapo imesemekana kuwa wanafunzi watakuwa wakielewa haraka pamoja na kupata matokeo mazuri.
Watoto waliopotea wapatikana katika kikombe cha kahawa. Tupate taarifa zaidi.
Watoto hawa wamepatikana leo katika kikombe cha kahawa, ambapo jemedali kamanda mkuu wa jeshi la polisi amesema kuwa watoto hao wamekamatwa kwenye kikombe cha kahawa huku akijaribu kutoroka ili kwenda kuhudhuria sherehe ya kuaga kidato cha nne huko St. Joseph Mbuba.
Kijana mmoja akamatwa kwa kosa la kujinyonga kwenye tawi la mchicha. Tupate taarifa kamili.
Kijana huyo ameshtakiwa na jeshi la polisi kwa kosa la kujinyonga kwenye tawi la mchicha kwa kutumia kamba ya buibui. Aidha, imegundulika kuwa chanzo cha kijana huyo kujinyonga ni baada ya kupata Division 0, ambapo pia wazazi wa kijana huyo washtakiwa kwa kutompeleka kijana wao katika shule ya Mtakatifu Yosefu.
Rais wa Ukraine awahimiza wananchi wake kuanzisha kilimo cha matembele. Tupate taarifa kamili.
Wananchi wa Ukraine wahimizwa na rais wao kuanzisha kilimo cha matembele ikiwa ni pamoja na kuzuia njaa pindi wanapokuwa kwenye vita na Urusi.
Wananchi wa Burundi waiomba serikali kuwajengea nyumba za Mtigura. Tupate taarifa kamili.
Wananchi hao wa nchi ya Burundi waiomba serikali ya Burundi kuwajengea nyumba za mitigura kwa ajili ya kuzuia mafuriko katika nchi hiyo ya Burundi. Aidha, rais wa nchi hiyo Evariste Ndayishimiye azidi kuwahimiza wananchi wake kujishughulisha na ufugaji wa panyabuku.
Makundi ya kigaidi ya Al-Shabaab yafeli kuivamia nchi ya Kumwendo.
Makundi hayo ya kigaidi yafahamikayo kama Al-Shabaab yafeli kuivamia nchi ya Kumwendo baada ya kufahamika kuwa shuleni hapo kunapatikana kwa umeme masaa 24. Naam, ndugu mpenzi msikilizaji, huo ndo mwisho wa habari za kitaifa na kimataifa. Punde ni michezo na burudani. Karibu tena mpenzi msikilizaji, ni kujuze yaliyojiri katika viwanja vya michezo.
Leo kwenye michezo na burudani, tuanze huko Mbuba ambapo klabu ya Sensational Brothers and Sisters kumaliza vema michuano ya Nectar Champion. Tupate taarifa kamili.
Klabu hiyo ya Association Brothers and Sisters yamaliza vyema michuano ya Nectar Champion, ambapo kocha wao Passive Zikaijage akiwaahidi ushindi mnene, huku mdhamini wa klabu hiyo Father Jeremiah Kiza akiahidi kutoa euro kwa yule atakayefunga goli moja la point 7.
Tuendelee na ligi ya timu wa vumbi ambapo leo ikitarajiwa kupigwa game baina ya Mungu Anakuona FC na Huendi Mbinguni FC. Tupate taarifa kamili.
Ligi hiyo ya timu ya vumbi inatarajia kuendelea leo ikizikutanisha klabu mbili baina ya Mungu Anakuona FC na Huendi Mbinguni FC, ambapo makocha wa timu zote mbili wakizisaka point 7 muhimu. Naam, ndugu mpenzi msikilizaji, niseme tu hatuna la ziada kutoka hapa studio. Usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube Radio Kanyomvya FM, Facebook kanyomvyafm.com na Instagram kanyomvyafm.co.tz. Thank you.
Mtazamaji wa Simamia TV, naamini umepata kujionea jinsi ambavyo vijana wana vipaji na kipaji cha uandishi wa habari, cha kusoma habari kama hivyo hapo wakipokezana vizuri. Naamini umeenjoy na umeburudika. Kwa habari kama hizi tutafute Simamia TV, lakini kwa matukio mbalimbali ya sherehe mbalimbali shuleni na sehemu mbalimbali, basi unaweza kutupigia kwa namba yetu ambayo inapita hapo. Gharama zetu ni nafuu kabisa, yani usiogope. Iwe shule, ikiwa mtu binafsi pia, kama unataka mwanao tuchukue tukio lake, basi unaweza kututafuta kwa namba ambayo inapita hapo. Basi mambo yatakuwa ni sawa kabisa, na huduma zetu ni bora, tuna vifaa vya kisasa, na hata ukitaka live basi tunaweza kwenda live mubashara, na maanisha hapo hapo watu wakaona ndugu zako, jamaa, marafiki popote walipo duniani moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube ya Simamia TV. Endelea kutufuatilia.